Tarehe 14 Septemba kwenye mtaa wa Kibondwe kulikuwa na kikao kilichoendeshwa na tume ya meya wa jiji la Uvira na wakaaji wa mtaa huo. Kikao hicho kilianza mida ya saa 5 za mchana hadi mida ya saa 9 jioni kwa nia ya kumsubiri meya wa jiji hilo la Uvira. Ila huyo ilionekana amezuiliwa na mambo ya kiofisi, ndo maana hajatokea kwenye kikao hicho. Tuwajuze ya kwamba aliyeshika usukani wa kuongoza kikao hicho alikuwa si mwingine bali ni Bwana Dominic Kalonzo.
Sie peke tuko ba responsable ya usalama wetu. Mara mingi tuko tunaenda kuleta maadui sie peke maharibisho. Mais msikie niwaambie, jeshi kuna recruter. Polisi hayo haifungangi recruitment ni kila mimi nakumbuka hata fie mwa tulikuwa na yeye tu tunamuona kaona kana kama manguo melewe kum polisi. Donc ni kila siku kama una kazi papa. Kama una kazi ukitoka mwile yenyewe ongea na colonel atakwambia maprocessus zote na una kesho anaenda wanakufundisha kazi kama ni un mois bana kwa role.
Changer ligne mbele pate ukote.
Sasa wewe unaenda kupora kufanya nini? Alors ke bunduki tu iko hapa. Haiko ya kwenda kutafuta. Tena ndio utakuwa unaenda unatembea na barabara na mafieri na wata kufanya kitu.
Ndi
Bunduki iko hapa, watakupa nayo hapa hapa.
na siku ya kureplace watu sasa.
Hakuna usalama bila sie ndugu yangu.
Nani aliniambia yake na
Ile maconflit hivi mnaiendeleshaka mulishawina. Problème ni nini? Ni mweye raia. Bakipandia hapa tu. Waisha, baisha, baisha. Ba balishana. Baisha na karashi. Unaanza baambia na maambi basi toka unapanda nani? Amupendaki nchi. Wewe peke tena unaanza baita, unaanza baambia basi wanapanda. Sasa unapenda soda ganye vita. Tena ushaambia adui. Yeye na akishasikia je maisha. Barafaka sio kukimbia tu. Soda ndio naenda kitu huku ndio kwenye iko. Yeye anakimbia yake mporo mpaka Lemera. Soda akupanda tu afuate Lemera walimtuma pale penye. Sasa mnasema oh anakubaweza sio ambia kama soda yetu hawezi waweza. Wewe ndio ulienda baambia watoke wakimbie.
Leo watu watashindwa.
Mimi naona sisi tuko watoto ya Uvira tutafichikana. Haiko ndio tuko tunafaa hata wakati wa Mai Mai na RCD. RCD kipanda na kama tunamwambia nani anataka nako akakaa. Mimi niko journalist nilipanda kwa naka kule yule. Ile wakati tuliendaka kule yule na tukafanya ma interview zetu, kama asingeweza kupita huku tulizujishaka, tulipata malara yetu tukaujisha nje. Donc sie tulikuwa tunatumika nao na leo sie tena tuko tunatumika nao. Consequence ni nini? Anakuya na kidnape mtu, anaua mtu saa 12. Ile bara iko pale vile inakuwa Mkibondo, inakuwa ka Mkasenga.
Bare kule ni Kasenga.
Ile ya Jenki. Ah, ile ni Kasenga.
Si hatukwenda
Siku ya Kasenga ni bientôt là. Tutauliza kwanza juu ya ile bara. Parce que mimi najua habari za ile bara. Ah, shuka na dozi. Najua habari ya ile bara. Na watu wanajua kama bahalifu wanaenda kunywa pombe mule, ole aseme bwana. Namuona komanda kompani iko hapa sasa, ule bwana anakuwa na alefeba. Kimya, mobo kimya. Tena unamuuzia mapombe, inakuwa sababu Mungu anaongea na mtakatifu. Mesata kugeukia papa. Kiza anatukumbushaka hii habari alikuwa anasema hapa. Mnakumbuka siku alifahamu meeting hapa, anawaambia habari ya Lunyuki, nani alikuwa? Siku mmoja alisema habari ya Lunyuki hapa. Nani alikuwa? Degatis alikuwa?
ndio nani?
Alisema aliwaambia Lunyuki iko Mkasenga. Iko alala Mkasenga. Na watu yake Mkasenga. Watu wakasema bongo, mera pendaki watu ya Kasenga. Sasa ilifahamu miezi tatu. Shishi alikufa ule chef d'avenue. Kumbe na ule chef d'avenue alikuwa kama mtu wa Lunyuki. Baka kidnap baka kama ni huyu mama, peut-être ndio mama yako. Bali kidnap mwanamke mmoja hapa Mkasenga, baka korogana juu ya franga. Shishi akasema vile ni wewe, naenda kwa serikali sasa. Naanza apatia serikali manjia zote unapitaka. Ah, unafaa vile. Kumbe Lunyuki haiko kule yule, iko tu mkartie. Akakuya tu 19h akaua mtu.
Sasa problème yeko pale. Asema kama huyu ni bandit, anamjua. Wantoa mu quartier. Sema sasa mudénoncer. Anaona kama itametia problème kisha dénonciation yake.
Souvent ukienda una dénoncer mtu, hata soit commandant au polisi mwana mkamata, anasema kami ndio nilisema si fulani ndio alitaja. Alors hatu tunajua ni fulani, hakuna secret. Mwenyewe leo iko problème ana dénoncer mwenyewe alipana habari juu ya yule mtu. Alors ule mtu banamkamata, banaenda kumfunga, anaenda ku prison. Aha, moja kwa banamfunga kama alikuwa ni mwizi. Justice hayo nyie hamta sema mtamkamata mnamuua adisparaître. Hapana. Mnabakia naye pale. Mnachunga, hakuna plaignant. Iko ku central, hakuna plaignant. Akisema sema bouger kidogo tu, kama ni $500, kama ni $100 anafanya Yesu kwa autorité. Bana mmoja. Wewe mwenyewe mshtaki, unaona kesho yeye huyo iko nyumbani. Est-ce uko mu sécurité? Wote kimbia mtu.
Wakakukimbia sisi.
Alors, j'avais ni vivre commandant moya, alikuwa anaitwa Mbuku Tati. Alikuwa sasa vile meti hivi. Akasema hivi, mie mwenyewe nika donc bamuzi bakadéranger sana. Sasa jua anza kamata ba mama ba violer ba ni mtu uko na vélo na kupiga mako vélo naenda, uko na tele kama ni radio na bora pigwa naenda. Haba wa Rwanda, basi batoka ku Rwanda ile wakati mwa ile vita ya 90 94 95 telefone kwa mashine ya nord kuba tena ku intimider tena kwa barabara fort. Na biko wanaangalia tu. Mais akakuja sema hivi, watu wana déranger. Hii wanakuja sasa kwa mama, banafika kwa mwisho. Akasema hivi, mimi niko komanda, nasema hivi, mimi msiniletee mwizi. Muhakikishe mnaua. Mimi ndafanya PV de constat. Najua kuandika, ndaandika na hapana rapport. Mbona niletea mwizi mimi hapa? Yeye ndafunga. Mimi niona macho yangu.
Raia waliofika hapo walitoa vyao vya moyoni, yaani kero zinazowakera mtaani humo. Kero hizo zilikuwa ni takriban 26, ila Bwana Dominic Kalonzo na tume nzima walichambua kero hizo 26 wakatoa ndanimo 6 ambazo walisema kwamba itabidi wazifanyie kazi. Lakini miongoni mwa hizo kero ilionekana kwamba raia wakachagua kero tatu ndanimo, wakasema kwamba wao wenyewe watazifanyia kazi kwa nguvu na bidii, kero hizo zitafika mwisho. Lakini vile vile serikali wakasema sisi kama serikali miongoni mwa hizo kero sita na sita bidi tuchukue hizi tatu ambazo tutazilia njuga mpaka tukakamisha kwamba kero hizi sita zimekwisha kwenye mtaa huo wa Kibondwe. Basi kero ambazo raia walichagua kuzilia njuga ni kama vile mizozo ya kijamii inayoleta ujambazi, ubakaji unaojiri usiku kwenye majumba ya wakaaji na ukosefu wa mwenyekiti, maana mtaa huo wamempoteza mwenyekiti wao muda si mrefu, na ambaye anaendelea kushikilia usukani kwenye mtaa huo ni makamu wa mwenyekiti. Serikali ikasema kwamba wao watachukua hizi kero tatu nao wazilie njuga, nazo ni ukosefu wa mifereji, vibanda vinavyouza vilevi hasa bangi na pombe kali, na utekaji nyara wa binadamu. Hizo ni kero tatu ambazo serikali iliahidi kwamba italia njuga mpaka amani ipatikane kwenye mtaa huo. Na mwisho kabisa kulitolewa siri za sehemu ambako watu wabaya wayumbishaji wa usalama, sehemu ambapo wanaendelea kuikaa na kuendesha ufisadi wao. Na sehemu hizo kwanza ni kwenye kanisa la Shekina likiwemo kwenye barabara ya Reboisement, na kwenye uwanja wa Azuhuri kwenye Avenue Bushoga, na kwenye ofisi ya mtaa inayopatikana huko Kibondwe, na kwenye kabine ya umeme inayopatikana ndani ya barabara hiyo hiyo ya Reboisement. Na kwa sasa tuko na mtu ambaye vile vile atajipresent. Mimi simfahamu yeye ni nani, lakini nyinyi ambao mnaniangalia pamoja na mimi mwenyewe itabidi tumfahamu a partir ya news hii hapa. Ndugu yangu karibu.
Asante sana.
Kikubwa ningeomba kidogo jipresent mbele ya wanaotuangalia ili wakuelewe wewe ni nani, umekuja hapa kwa malengo gani na unafanya nini kwa hasa hasa ili wakufahamu kiundani zaidi. Karibu.
Asante kwa majina, ninaitwa jina la Butoi Makumba Emmanuel, nikiwa vice president wa jeunesse ya quartier Kibondwe.
Ndio. Na hapa sijui mlikuja kwa malengo gani? Maana nimeona mnatoka watu wengi sana. Na pasina kufahamu ilikuwa ni objective gani na nani alikuwa aliwaita masuala kama na hayo.
Siku ya leo tulikuwa na forum du quartier ambayo ilikuwa organisé na meya wa muji, na mkiwa wakaaji wengi wa kata la quartier ndio walikuwa waparticipa mu kikao hichi au mforomo hii, na foromo ilikuwa naelekea mambo ya usalama ambao unajiri mkata letu, na ndio ilikuwa sababu ya kusanyika siku ya leo. Kulitolewa mambo mbalimbali kama vile maproblem, na ile maproblem tukapata na makoze na masolution et tout consort.
Ndiyo bwana kiongozi, president wa jeunesse, rais wa vijana kwenye huyo mtaa unasema ni mtaa gani? Quartier gani?
Tuko mkata la Kibondwe.
Quartier ya Kibondwe. Okay, gisi mnavyosikia wapenzi watazamaji wa Clever Flash TV kabisa. So huenda tunaweza kuwa na nia kutaka kufahamu kuhusiana swala nzima la yote yaliyozungumzwa hapa, maana kidogo wapenzi watazamaji wameshayafahamu, lakini kwa upande wako wewe kama vile president wa jeunesse, kitu gani ambacho unakuwa kama ulikitoa kwenye yale mazungumzo na unaweza kupenda sasa uwape message wanaotuangalia kwa saizi ambao wako ndani ya Kongo, vile vile nje ya Kongo kama vile Afrika, hata nje ya continent yetu ya Afrika, huenda wenye wako dunia pote ya pote huko, unaweza kutoka vile message gani ambayo itakuwa ni message ya kilo kuhusiana na swala nzima la kikao ya leo, unaweza kuambia nini?
Asante. Kufuatana na tematike ya leo tulikuwa tunazungumzia ni mambo ya usalama, donc vulgarisation plan local ya sécurité mu quartier yetu, na tumezungumza mambo mengi sana ya kuleta usalama katika kata letu, na jambo kubwa ambayo tumeomba tunawabajika kufanya ni kuleta usalama ni wetu sisi sote. Kila mtu anaombwa kuwa responsable wa sécurité mu quartier yetu.
Naam, nadhani kikao tayari kimekwisha, wapenzi watazamaji wa Clever Flash TV, kimepita salama kabisa, lakini hapa niko na mzee wangu ambaye yuko upande wa kushoto, itabidi aje kujipresent mbele yenu wapenzi wa Clever Flash TV mumfahamu, itakuwa ni kitu kizuri sana. Jambo sana mzee.
Jambo sana.
Habari saizi?
Salama kidogo.
Huenda watu waanza kuwa na shida ya kutaka kufahamu wewe ni nani na kwa nini uko hapa kwenye hichi kikao. Huenda ujipresent wewe ni nani na ulikuja kwa malengo gani?
Mimi ni chef de quartier ai wa hii quartier ya Kibondwe. Nimefika kwa hii mkutano kulengo ya usalama wa mgini ya quartier Kibondwe.
Ndio, nani ambaye kidogo alikuwa alialika watu kwenye hichi kikao? Yaani ni nani ambaye alikuwa ni msimamizi wa hichi kikao?
Msimamizi wa kikao kwa meya wa mji
Meya wa jiji.
wa jiji.
Kabisa. Lakini mimi nikaa nilimsubiri kwa muda mrefu maana nilikuwa na mawili matatu kidogo ya kuzungumza na yeye meya wa jiji, lakini kwa bahati mbaya sijamuona. Vipi, kulikuwa na tatizo fulani ambalo lilitokea?
Meya wa mji akurepresente alipata tatizo kidogo ya ugonjwa.
Ah bon? Oh, kwa kweli Mwenyezi Mungu basi ampe ponyo nzuri, maana bado ni mtu ambaye tunamhitaji na endelee kufanya mengi mazuri kwenye mengi, yani kwenye ili jiji letu la Uvira. So kwa ufupi nilikuwa na baadhi ya maswali mzee ambaye ni chef de quartier, hasasa kwenye hichi kikao. Nilisikia watu wanatoa malalamiko mengi sana kuhusiana na swala nzima la vitu ambavyo vinakuwa vinawakera sana hapa kwenye huyu mji. Vipi kuhusiana na swala nzima la ile point ambayo nilisikia kuwa kuna baadhi ya vijana ambao tabia yao inakuwa ni kuikalia pombe, bangi na mambo ya upuuzi upuuzi tu, wanashindwa kufanya kazi. Au unaweza kuwa na ushauri gani ambao unaweza ukawapa vijana wa aina hiyo?
Wa vijana namna hayo naweza patia ushauri waachane na hizo mapombe kalikali.
Ndio.
Wafanye kazi.
Itakuwa ni kitu muhimu sana. Lakini ushawahi kugundua kwamba kukosekana kwa kazi ndio kunafanya vijana wao wavutaji bangi sana na pombe nyingi sana?
Wa vijana huko analeta ile malalamiko asema ile ukosefu wa makazi ndio maana huko anaingia mwezo pombe kalikali.
Ndio. Kwa wenye wanakufuatilia saa hizi kwenye Clever Flash TV, mzee wangu ambaye ni chef de quartier. Unaweza kuwaambia kwa ufupi hichi kikao kilikuwa kinazungumzia nini? Wale ambao wako kwenye hichi kikao, unaweza kuambia kwa ufupi tu walikuwa wanazungumzia nini? Yaani kama vile message ambayo unaweza kuwapa wapenzi ambao wanatutazama kwa saizi.
Kwa saizi message ambayo naweza kuwapatia ni kudenonse, wasibakilie kufichika mambo juu wakati wanadenonse na mambo itaenda rahisi.
Kikubwa yani ni kuweka baadhi ya mambo wazi. Unamfahamu mtu ambaye ni mwizi, kunaenda ukamseme kwenye serikali. Usiogope bana. Info unaogopa basi inaonekana kwamba wewe nchi yako ya Kongo uipendi, Kivu yako hauipendi, mtaa wako haupendi kabisa. So unamwona mtu ni mhalifu, nenda mdenonse, nenda ukamseme kwenye serikali. Itakuwa ni kitu kizuri kabisa.